La Majira, gazeti huru la kila siku, miongoni mwa taarifa habari hizo wanasema Rais Dr. Samia aonya hakuna mwenye ubavu, ni pamoja na misuli ya kuligawa, kuuza wala kuhatarisha amani na mshikamano wa taifa. Aweka wazi msimamo wake kwa Watanzania. Hii ni taarifa ipo ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 7 ipo habari inasema polisi Bagamoyo watakiwa kubadilika kitendaji. Wananchi hawapendi kuja kwenye vituo vyetu ila wanafika kwa kuwa wana shida zinazohitaji kusaidiwa nasi, hivyo ni jukumu letu kuwapa huduma bora wanapofika kwenye vituo vyetu vya polisi. Haya ni maneno ya kamishna msaidizi wa polisi Pius Lutumo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo shida ni wananchi, yani sijaelewa kwamba wananchi ndo hawatokei kwenye eneo.
Anasema polisi Bagamoyo watakiwa kubadilika kitendaji. Anasema kamanda Pius Lutumo, wananchi hawapendi kuja kwenye vituo vyetu, ila wanafika kwa kuwa wana shida zinazohitaji kusaidiwa nasi, hivyo ni jukumu letu kuwapa huduma bora wanapofika katika vituo vyetu vya polisi.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo wananchi wanapaswa kufahamu kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwalinda wao na mali zao, na hata inapotokea changamoto yoyote unaruhusiwa kwenda kuripoti kwamba kuna moja mbili tatu, lakini ukisema unaogopa inakuwa ni shida, lakini huwezi kuwalaumu kwa sababu elimu inapaswa kutolewa mara kwa mara. Mimi tushukuru sana hapa katika redio yetu ya Selous FM, kila siku za Jumanne tumekuwa hapa na maafisa wa jeshi la polisi, mathalani kitengo cha usalama barabarani.
Na leo watakuja leo.
Moja kati ya mada mbalimbali zinajadiliwa, lakini umepata nafasi ya kuweza kugusia elimu wananchi, uhusiano wenu, namna mnavyoshirikiana. Unaweza kuona kabisa kwamba kwa jamii labda maeneo ya Songea wengi wamebadilika. Kuna jambo unasema afande, au polisi fulani, kuna dereva fulani hapa anaendesha gari vibaya, kuna moja mbili tatu. Kwa mwisho siku inasaidia hata kupunguza ajali barabarani kwa wale madereva ambao hawafuati kanuni hizo. Lakini kwenye hii ambayo inazungumzwa katika eneo hilo, basi tu ni swala la elimu tu. Hakuna mtu ambaye hapendi kuweza kupeleka shida yake ipate utatuzi, na hasa kama anajua nikipeleka hoja yangu kwa mtu fulani.